Naitoka kuku nini bwana pako mwenda kukamata kuchinje mimi. Ah. Kuku utakupiga. Piga kelele saa hizi mimi nipumzika. Tuna njaa zetu hapa ko. Kishada.
Be.
Njoo mama.
Nakuja.
Vipi ulikuwa unajisomea?
Eh.
Ah. Lakini unaelewa? Vipi shuleni huko vipi? Ulitoka hata kwenda kula kidogo leo?
Sijala kitu chochote.
Hujakula chochote?
Eh.
No.
Eh, langu iko ndani nimeweka.
Ah. Hela yako umeweka? Sasa mama, mimi kwa semaje Kishada mwanangu? Hapa nimesonga ugali, mboga hakuna. Sasa nilikuwa naomba ile 300 yako ile niazime. Kanunue dagaa, tuje hapa dagaa kauzu. Tuje hapa tukaange, tukishakaanga tule, mimi baadaye nitakulipa lako.
Sawa.
Umelizika?
Eh, mimi sijakataa.
Ah, yani mimi ndo nakupendea hapo mwanangu. Unajua hata Mungu alisema pepo zipo chini ya wazazi wenu. Yaani nyinyi pepo yenu ipo kwenye unyayo wetu. Ndio maana ukiniridhisha mimi wewe pepo Mwenyezi Mungu umepata nyeupe bwerere ile pepo ya Mungu unayo wewe. Alafu lai. Ah, basi nenda kachukue basi hapa.
Aya.
Ah, nenda kanunue kabisa eh.
Aya.
Ah. Kuna watu duniani wanaishi na kuna watu duniani wanapita kuja kutembea. Maana kuna watu wengine wanapata shida duniani hadi kwa Mungu. Wengine wanapata raha duniani hadi kwa Mungu. Ndio hivyo. Kishada, no.
Be.
Kiatu. Njoo.
Nakuja.
Safisha hata cha kwangu unachoona eh.
Be.
Kishada mwanangu. Bwana.
Hapo ile litambaa, mbona umefunga litambaa?
Ah. Mwanangu. Hapo bwana kitambaa hiki nimejikata na bati pale. Kwa nimejikata na bati nikaona hapa nijizuie damu zisiendelee kutoka.
Sasa mbona hujaenda hospitali?
Ah, mwanangu ukielekeza hospitali hutopona katika maisha yako. Maana kidogo sindano, kidogo sindano, utagewa sumu ule utakufa. Maana zamani kulikuwa mna hospitali na wazee zetu walikuwa wanachukua kabisa majani majani wanaweka na wanapona. Ndio nilichokifanya mimi. Hakuna hata jambo la msingi hapa, mimi nitapona tu mwanangu, wala usijali.
Dawa za asili hela una.
Dawa za asili bwana, wewe shika adabu yako bwana.
Hela una.
Sasa mwanangu tuache hayo. Mimi nilikuwa nakwambiaje? Mimi kama unavyoona mkono nauma hivi. Tayari na kidonda hapa. Na mama yako tokea alivyotoka hadi sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo mwanangu, mimi naomba nifulie nguo zangu zile za kazini. Baadaye nitakupa shilingi 1000.
Baba, usiniongopee. Mchana nimekupa 300. Sasa hivi umetoka saa ngapi? Mpaka useme hiyo buku utanipa saa ngapi? Sema mwanangu nifulie. Mimi mwanao na tabia nzuri, siwezi kukataa. Sio unaniongopea. Halafu kila siku nakwambia, baba acha uongo. Baba acha uongo. Huo uongo ukupeleki kokote zaidi ya kupata dhambi tu. Sema ukweli. Mi kama hivyo ungeniambia ukweli kwamba umeumia, mi ningeenda kukufulia. Sio unaniambia uongo. Uongo mwisho wake aibu. Sasa baba wewe unalia nini? Ukilia wewe na mimi nitalia. Hata ukiwa maskini, ukiwa huna pesa, ukiwa nini, utabaki tu kuwa baba yangu. Sina baba mwingine zaidi yako. Usilie.
Sawa mwanangu. Unajua unaongea maneno hadi unanisikitisha. Sawa, nimekuelewa. Cha kufanya mimi kweli sina hela. Wewe nifulie tu kweli. Hivi nenda kaviweke. Ah.
Nenda kanifulie basi afu uanze kujiandaa masuala ya shule kesho.
Hey, baba, hivyo viatu vyako kama ulimi wa ng'ombe.
Bwana. Bwana. Wewe acha tu. Amna kidonda na nini? Tekniki zenyewe zote kashazijua, sasa nifunge funge mdo ndani. Uongo nao sio mzuri, ila nimepata mtoto mwenye akili. Kishada na akili, inabidi nisimamie. Kiukweli watu wanasemaga tu watoto wa kike, watoto wa kike, mtoto wa kike ana haki ya kusoma. Hakikisha nipambane ninavyoweza. Hakikisha Kishada asome. Mtoto ana akili kama nini? Mtoto gani mwenye maneno kama haya? Kuna wenzangu wamepata mitoto lakini mimi nimepata mtoto. Huyu mtoto. Asante Mungu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi. Subscribe.